Hi guys, Merry Christmas. Karibuni sana. This is 25th. Apparently, we were planning to stay at home. Eh? Tulikuwa tumepanga tuna chill, tunakaa nyumbani, tukule nyama choma na familia. Tukachoma nyama ikakuwa ngumu, tukashindwa kukula, we decided kwenda nje. Hmm? So, hizi vitu zote mtaona kwa hii video hazikuwa zimepangiwa, they just happened. Eh, hakuna kitu yote tulipanga, tulijipata tu huko nje. Mimi nilijipata kwa house party. I hope mtaenjoy hii vlog. And this is how I met more Kenyans in Seattle.
Hi, Celine. Eh? Say Merry Christmas. Vitokofias.
So on this day we made some choma. Zikakuwa ngumu, watoto hawawezi kula, pia mimi nilikuwa nashindwa kukula. Alafu kidogo kidogo tu kama nimezuba hapo home, nikapatana na comment hapa kwa channel yangu. Dem akisuggest niende ni visit a specific restaurant iko na mutura nyama choma. He, hapo ndipo tulitoa form. Alafu mimi ni nani? Ile mbio nilikimbia kwa Google. Wacha tu. We are here. It was only like 12 minutes drive kutoka kwenye madhe anaishi. Hii side imeandikwa pale open ni part ya restaurant, na hii yenye iko hapa ni part ya lounge ya bar, na huwezi ingia hapo ukiwa under 21 cause tuna watu hii tutaenda pale. Inaitwa Lims Restaurant and Lounge, the Seattle Kamakis for nyama choma and other African cuisine. We we we. Hata sijui tulikuwa tunajaribu hizo manyama za nini. Ebu oneni zile madishes wana provide, wana prepare. Sahi sina dhuti ya nyama, sitaki nyama. Alafu magari, magari, ebu mwone venye ni watu wa nguvu. Yetu ndio hii. This is ours. Anyways, we. So guys, bear with me. Hii video itakuwa ni kama nawapatia story kwa sababu ya music. Na like we said, tunataka sadaka, hatutaki kupigwa nini? Hatutaki kupigwa copyright. So mi nikaoda matumbo ugali, watoi wakakula chipo na the real African sausage. Sio yenye mnafikiria. Hii Africa Farmer's Choice beef ndio hii, eh? Ile sausage unakula unasikia yes, I'm eating sausage. Ah, watu wa Kenya najua hamwezi elewa. Mnaona guy hawa wanakula chips na sausage Christmas. Eh? Nyinyi hamwezi understand. Eh? Mimi the last time nilikula matumbo it was back in Kenya. The last time nilikula sausage hii inaonja hivi kama ya home, huku ni gold. Alafu guess what? Guess what? Eh, kasoda. Kasoda ni Fanta, bambucha. Bambucha na madhe akakunywa ginger beer kwa sababu alikuwa anasikia ni kama ako na mafua. Lakini mnaona hizo chipo hadi venye zimemarinetiwa. But mimi nilikuwa tu najisikia na ugali, si mnajua the ulunje in me. The uluhya in me haingeacha hata ni vile tu nilikuwa nimekula nyama mchana ningeitisha ingoho. Lakini vile nilikuwa nachafua hii matumbo. Eh? Tiga tu. Tiga tu. Wambui na yeye alikuwa anabambika tu na sausage. Huyu mtoto anakulanga sausage hadi analilia. Yeah? Anazipenda kabisa hadi unasikia yenyewe this is a Kenyan. Huyu ni wetu. Huyu ni wa kwetu. So mi nilijieka pale matumbo na nilikuwa najua hapo kwa chipo bado unaweza jieka, so nilikuwa rada. Tulisema mwili mpya tutapewa pinguni. So raundi hii tunachafua kuchafua. So mi nimebambika na hii restaurant so far, sijaenda side ya bar. Bado tuko hapa, tunakunywa bambucha, tunakula chipo, tunakula Fanta. Najua hiyo kwa Wakenya haisound kama Christmas, but kwetu mimi kwanza matumbo niliona ni kama nimezaliwa tena. Eliana anajibamba, madhe atatumisi sana. Tukienda ile kutumiss madhe atatumiss hii kelele tunakuanga nayo. Atatumiss kweli, but it was a nice one. Tulijibamba, tulijinice, tumemeet watu. Yeah, alafu hiyo freedom unasikia kila mahali watu wanaongea Kiswahili. Yeah, niliwaambia America is one place kwenye unasahau kwa uko majuu. Alafu sasa huyu ndio madhi mwenye hapa. This is a family run business. Madhi ndio ana manage side ya restaurant. Alafu sahii nimechukua sneak peek ya lounge. Yeah? Alafu niliingia unawares, sikujua ni nini inaniongojea on the other side. We, Sema aibu. Alafu unaingia unaambiwa, "Hey, mambo sasa," lakini music wase, music yenye iko huku, walai sadaka hatutapata. So allow me to give you that story, eh? Inakaa tu sawa. Alafu kitu ingine nimekuja kunotice na the Kenyan community wenye wako Stato iko na all ages. Kuna wazee, kuna vijana, kuna watu wapo katikati, lakini watu wengi huku sana ni wanaume. Wanaume ni wengi sana, but maybe nitakuja kumeet na madem pia, but so far watu wengi wenye nimepatana nao ni maboys, eh? Na watu wanajituma. Watu wanajituma huku Amerika. So hapa nilikuwa tu nataka kuonyesha venye hapa tumekaa karibu na penye watu huchapa oda, watu wanatokea tu, watu wanatokea tu. So imagine na ni Christmas, so watu wanapika ama wamepewa ma invite places zingine. Hebu imagine in a normal day. Alafu guess what? Eh? Hapa hebu niambie usikini kama uko Ruiru ndani kuna ujipawa. Kuna masose, kuna masamosa. Hebu angalia, zinakaa kwanza zile za kibandaski, zile chakula yenyewe, nyama choma. Ni venye tu nilisikia aibu kumwambia afungue hizi zingine, but we, alafu wako wa friendly kuja. Nini, mtu anasemanga aje, wako friendly sana. I loved it. So wenye wako Seattle wanauliza jina ni wapi, inaitwa Lims Restaurant and Lounge, inapatikana Federal Way. I was to have an interview na mwenyewe, hata nilipiga kapicha na yeye, wacha niwatumie muone. Unaona huyu dem tumepigwa naye picha, wenye tu nilimaliza kukula, tulimaliza tukitoka tukiingia kwa gari tuelekee home, nikapatana na dem ananiambia, "Guy, sasa Ruth." I was like, "Okay, nimekuwa famous hivi." Hapana, dem ametoka Hanover. Hanover ni like 1 hour away from me huku Germany. So dem akaniambia ako excited, akani hook up na huyo mdosi na akanipatia form ya the rest of the night.
Feli, why are you crying?
So, what's
Sio wana, hii area inakaa tu bado Kamakis, mnaona nginya tumikawa kuu tuvinyozi, tukiosk, tuvibandaski na ndio ile highway. Guys, nimepatana na dem best yangu Mkenya, ametoka Germany, ametoka Hanover. Amefika leo na tunatoka Wednesday. Leo ni Monday na tunatoka Wednesday. So nikasema, akatoa mpango, nikasema why not? Unajua this is a very good opportunity ya kupatana, alafu niko na babysitter, niko na madhi, wacha tuende tukapige sherehe kidogo, ni house party, alafu maybe later tutaenda out, but I'm not sure. But nimedrive for 20 minutes, uzuri sikunywangi, so najua ndafika nyumbani, Mungu akinisaidia nitafika nyumbani safe. Okay, nitawa update.
So guys, as you can see, I'm already here kwa house party. Na unaona venye watu ni wa nguvu huku. Alafu nimechukua video late hivi kwa sababu kama content creator, before you film other people lazima uwaulize if it's okay with them ukiwa film. Alafu mimi ni mgeni, hatukuwa tunajuana, so nili have ku come in, ni try kufit in, unajua tuka click na sherehe ikaanza. Sherehe ikaanza, walinibamba sana. Ni Wakenya wote apart from the white guy ambaye pia ni Mkenya through marriage. So na niliwapenda, imagine. Unajua niliwaambia America, uko America but you feel like uko Kenya. Unasahau, mi nilisahau hadi nina watoto bana. The last time nilipiga sherehe kaa hii hata sikumbuki ni lini. Most of the sherehe tunapiganga na watoto. Hii ni adults only. Hii ni wa adults peke yake. So by the way, mi sikuwa najua ati watu wako hivi wengi. Watu walikuwa wengi, kikamnywes kalikuwa na tulibambika.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Guys, unaona mimi pangu ukiniuliza, this was even more beautiful than going to a club kwa sababu I got a chance to meet these guys. Kama tungeenda kwa klabu, mtu hatawezangi kuongea, unashautia mtu kwa masikio ati unaitwa, mi naitwa Ken, Na hata hamsikii, mnamwagania tu mate kwa masikio. So mi ili ni judge, niliget kujua kila mtu kwa hii meza. So hapa venye nimejifanya nimekunywa, naulizwa, "Guy Ruth, na si umeokoka?" They are very, ni watu wa nguvu, watu wa power. Alafu I like their togetherness, venye wamekuja pamoja. Like I really understand like they have a group, they make sure they meet once in a while. Unajua ile ya kutoa hiyo loneliness ya majuu. Niliwaambia huku Germany before upate watu wa 10 pamoja, we ni ngumu. Unajua wengine huku Germany watasema, "Hey Ruth, we talk for yourself." Ni ngumu huku before upate ati mahali mumekaa Wakenya kadhaa. Hai, lazima kwanza mnini, lazima kwanza ikuwe ni ka event ama ni kitu major imeorganiziwa. Alafu unaona hii togetherness hivi venye hao watu wanakaa pamoja wanapiga sherehe stress free. Huku watu wamejaza chuki, kujaribu kuvutana chini. Hiyo ni kitu moja Germany watu wanajaribu, instead ya kutry venye mtagrow pamoja, mtajengana, mnajaribu kuvutana chini kwa sababu hakuna mwenye anataka kupita ule mwingine. I'm not a hater, na najua wengine watasema, "Hey Ruth, talk for yourself." Mimi I do my research before nipayuke. So alafu sasa huyu jamaa alikuwa na we
The angel sings the King was born today, and may we live forevermore because of Christmas Day.
mi nilikuwa nabambika, unaona, eh? Ni kujiachilia, ni kujiachilia na kujibamba, eh? Ni birthday ya Yesu, eh? Ni birthday yao, ni birthday ya Yesu. So twende.
That's how you know the old people.
Najua kuna mwingine anasema, "Ah, Ruth, wewe ungetuachilia tusikie original content." We, kuna conversation zingine tunapiga hapa, wacha zikaa inside the group. So unajua watu wakiwa kanyamu, si kanyamu kapesa, wakiwa wamepewa kamnywes, hawajui ati saa hii ngoma ndio inacheza tunyamaze. So ngoma inaimba, lakini kuna conversation zingine za watu wazima zinaendelea huko ndani. Hizo wacha zikae wapi? Kwa group. By the way, huyu ndio best yangu. Huyu dem ana dance hapa vizuri na nywele ya blonde. Huyu ndio ametoka Germany pia, eh. Tulikuwa tuna represent Germany, team Germany. We tulijibamba, tulijinice. Hey, like I said, wacha vitu zingine zikae wapi? Ndani ya group. Tuhamwe. Yes, I hope mnajibamba wasee.
Nice, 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 let's do it again. Wanna be on a one night stand, and I wanna be your my friend. So yeah, it was a
Watu wangu wa Europe mko wapi? Watu wangu wa Germany mko wapi? Unajua tuna complainingi sana story za loneliness, kukua peke yako, kukua huku peke yako hauna watu wenyu. See this, hebu nini? These people are not even family by blood apart from the sisters, but they are family, eh? Unajua they were like, mi niliona they behave like family, wana watch each other, unajua. Na ilinijudge sana. So if you have a community here in Germany that you can stick with, I know it's so hard. Nasikianga kila mtu akicomplain, "Oh, si rahisi kumake mabeshte." If you have a community that you can meet with once in a while, do it. Hata kama ni twice or three times in a year. Na hiyo imetosha. Tafuta watu wenye mko na the same goals, wenye mko na the same, mna ideas moja na the same visions, yeah? Ama mtu mwenye una looking up to. Yeah, najua mwingine anasema, "Oh, how am I supposed to look up to mtu wa kawaida?" Najua kuna watu wako huku wako mbele. Na mi prefer hata watu wako mbele kuniliko kwa sababu they motivate me. Na unajua mimi sipendi watu ati mimi ndio niko juu, hapana. Na mi sipendi ati mahali ati mimi ndio kusema, hapana. Natakanga watu wako juu, eh? Kwa sababu kila time nataka kugrow, I need to grow and grow and grow and grow. So nikikupita, hauna bahati.
Ayayayaya. So by the way, wacheni niwaambie kitu moja. Before I went to America, I tried to contact a few content creators wenye najua walikuwa wanaishi Seattle. And most of them said they are going to get back. Wata get back, but hawakuwahi get back. Nikaenda kwa a few African restaurants, nikameet watu, but they were busy. Other people were in Kenya. So for me, ilikuwa a bit, nilikuwa nashinda most of the time na madhe, naenda na mabeshte za madhe. So venye nilipata hiyo opportunity ya kumeet hawa wasee, I was so happy. Sijui kama mnaweza imagine. Unajua kupatana na watu tena, watu almost rika yako, mtu anasikianga raha. Mtu anasikianga raha 'cause sasa najua next time nikienda nitakuwa na mtu at least atanishow around. Nilikuwa of course naenda natua, Lakini ile kukua na mtu ambaye ni mwenyeji, mtu ambaye ni wa rika yako, it's something else. But next time nitaenda pia na mzee na plan. We? Anyways guys, thank you so much for watching. After eating hii nyama venye nilichafua nikaenda nyumbani kwa sababu nilikuwa najua it was around 3 na nilikuwa najua watu wataniamsha. Nawapenda sana and see you on the next one. Mwah.